Tunaendelea na masomo yetu ya uongozi. Neema ya Mungu anaendelea kutupa kwa sababu tunaendelea kujifunza kutoka kwa Kristo. Leo nataka nizungumze kidogo habari ya kuwa kiongozi wa mfano, kiongozi wa kuigwa, kiongozi wa kutumainiwa, kiongozi wa kufuatwa. Ni kiongozi wa mfano. Tunaposema kiongozi wa mfano ni yule anayesikiliza timu yake kwa macho ya kiroho. Kiongozi mzuri anapaswa kuelewa kuwa hajui kila kitu na kwamba anaweza kujifunza kitu kipya kutoka kwa watendakazi walio chini yake. Ni jambo moja gumu sana kwa watu kumsikiliza aliye chini yake. Imekuwa ni tatizo kubwa sana, tatizo kubwa. Na hasa akijikuta yeye ana degree moja au mbili, alafu aliyeko chini yake hata la saba hakumaliza, ni shida kubwa. Lakini ukumbuke Mungu anatumia mtu yeyote. Uwe na elimu, anaweza sikutumia akatumia mtu ambaye hana elimu kabisa. Unaweza ukawa huna elimu akakutumia akamwacha mwenye elimu. Kwa hiyo kusikiliza kwenye timu ni jambo zuri sana. Isikilize timu yako, sikiliza walioko chini, hata kama una wafagizi kwenye ofisi yako, wasikilize. Yawezekana Mungu amemtumia. Kumbuka Mungu anapambana na nafsi ya mtu, hapambani na elimu yako. Hashughuliki umepata degree ngapi na PhD ngapi. Hashughuliki we ni profesa. Mungu siku zote anaangalia moyo, anaangalia roho yake. Kwa hiyo ni vizuri sana kusikiliza, lakini heshimu utaratibu au mlolongo wa maamuzi mliojiwekea. Na hili viongozi, kuna viongozi hawataki kuheshimu utaratibu, hawataki kufuata utaratibu ambao umejiwekea ofisi, kwa sababu yeye ni mkubwa, kwa sababu yeye ni kiongozi, anapendwa na bosi, anapendwa na nani. Na hili ni kwa wote, wa kiroho na wa kisiasa. Hawataki. Kwa hiyo heshimu mlolongo wa maamuzi. Ikiwa kiongozi atashindwa kuzingatia mnyororo huu waliojiwekea katika ofisi, kutakuwa na mkanganyiko katika kanisa kama weko kanisani, au katika ofisi kama weko kwenye ofisi, hata kama ni ya umma. Nisikilize, Mungu amenibariki. Nimetumika kwenye umma, lakini nimetumika pia kiroho. Kwa hiyo ninachokisema yawezekana kilishanikuta au nilishakiona. Kwa hiyo siongei tu hapa from nowhere. I have an experience about it. Kwa hiyo nisikilize. Siku moja Mungu akinijalia nitakuja kutoa ushuhuda wangu wa maisha yangu katika uongozi. Ukishindwa kufuata utaratibu wa ofisi, lazima upatikane mkanganyiko na lazima kuonekane kuna watu wanapendelewa na wengine hawapendelewi. Na hiki kitu viongozi tunatakiwa kukilinda, kwa sababu huvunja moyo watu. Kama ni kanisa linavunjika moyo, watu wanarudi nyuma, wanavunjika moyo. Ongoza kwa kuchafua mikono yako. Hii msamiati kidogo naposema ongoza kwa kuchafua mikono yako, maana yake ni nini? Ongoza kwa mfano. Kama ni kulima, waoneshe watu wanavyotakiwa kulima. Kama Ni kusoma Biblia, wanataka wakuone kwanza wewe ukisoma Biblia, huko ndio kuchafua mikono. Maana yake kwamba unaongoza kwa kutenda. Kama ni kilimo unalima. Ndio maana watu tunashangaa sana tunapowaona maafisa kilimo wako mjini huko wakitafuta kazi kwenye magorofa, wakati huku mashambani watu tunahitaji watu wa kutufundisha kilimo. Mtu anakuwa afisa kilimo yuko tu ofisini, wakati anatakiwa akaangalie mahindi, akaangalie pamba, akaangalie sijui alizeti, akaangalie zao gani, korosho. Yeye kazi yake amekuwa kiongozi wa meza, yuko tu kwenye meza. Hasa hauwezi kuwa kiongozi wa mfano. Huwezi ukamwambia watu leo tuna maombi ya siku 7 alafu wewe usifanye. Hiyo haiendi. Haiendi. Watu wanataka wajifunze kutoka kwako as a leader. Ndio maana ya servant leadership. Kiongozi mtumishi ambaye anawatumikia. Yesu siku moja akawaosha wanafunzi wake miguu, wenye kumkatalia wakitaka muoshe wao. Lakini Yesu akasema ukitaka uwe mkubwa ni lazima uwe mtumishi wa wengine. Leo watu wanataka kukaa meza za mbele, wanataka wakae mbele kwenye magari, wanataka sijui wakae wapi. Lakini hii heshima unayoitafuta inatoka kwa watu umewatumikia. Ndio maana uongozi una collapse, unajua uongozi unaweza ukavunjika. Kanisa linaweza likavunjika, huduma inaweza ikavunjika. Kama unafikiri nadanganya, kamuulize aliyeandikiwa maneno mene mene tekeli na peresi. Ufalme wake ukagawanyika, ukakatika. Ufalme wako unaweza kukatika usipokuwa kiongozi wa mfano, unavunjika. Na ukivunjika hauunganiki tena. Kama unanibishia, kamuuliza Sauli. Najaribu kukufundisha. Na Yesu alifundisha sana kwa mifano mingi. Alitumia mifano sana. Lakini fikisha kwenye matokeo. Unataka watu wafike wapi? Fikisha kwenye matokeo. Watu wakuwe kiroho, wafikishe kwenye matokeo. Unajua kama huna matokeo, Mungu hawezi kuleta watu kwako. Utawafundisha nini? Mungu hataki awalete watu kwako waje wateseke, wapate shida. Mungu wetu sio wa hivyo. Ndio maana unakuta huduma yako imekaa kama ilivyokaa. No results. Kwa hiyo fikisha kwenye matokeo yaliyoahidiwa au yaliyokusudiwa. Focus yako. Yesu alipiga huduma yake kwa miaka 3. Ndio maana kanisa hili lililopo mpaka leo, na ndio maana hata unajivunia. Just 3 years of Jesus Christ on the earth. Katika huduma yake. Miaka 3 tu mwanaume akapiga akamaliza. Mpaka leo kanisa lina nguzo, limesimama na tunaendelea. Tatua migogoro inayojitokeza haraka haraka. Yesu alikuwa anatatua migogoro yake kwa uharaka. Kulitokea mgogoro Kana pale. Watu waliishiwa vinywaji. Ule ulikuwa ni mgogoro mkubwa. Yawezekana aliyekuwa ameandaa ile harusi alialika watu wengi, vinywaji vikawa vichache. Sasa kuna watu wanapiga vinywaji vikaisha. Vilipoisha wakajua kwamba hapa tuna Yesu.
Wakamfuata mama yake, wakamweleza. Yesu akajaribu kidogo kuwatesti, lakini baadaye akamwambia jazeni hayo mabarasi maji, wakajaza. Baadaye akamwambia choteni mkagawie watu. Alipoyabariki tu akatatua ule mgogoro. Alitatua migogoro mingi. Mfalme Sulemani akatatua mgogoro wa watu wa kina mama wawili wamelala wamekandamiza mtoto. Hekima, maana yake kwamba ni lazima uweze kutatua migogoro. Sasa ukiwa kiongozi usiyependa migogoro, yani migogoro ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo ni lazima unapotaka kuwa kiongozi ujiandae na migogoro. Mimi wanashangaa sana, unakuta mtu anafukuza watu ofisini kwake, tokeni hapa, sitaki watu hapa. Sasa usipotaka watu, na watu ndio sehemu ya hiyo migogoro, utakuwa nani? Ni vizuri, ni lazima utatue migogoro. Thamini watu. Thamini watu. Jingine ni kuthamini watu. Yaani sitaki kuielezea sana kwa sababu ninaposema kuthamini watu ninamaanisha nini? Maana yake ni kutathmini mchango wa watu wengine katika kanisa, husaidia kuimarisha uhusiano kati ya kiongozi na Wakristo. Hii very special case katika kuimarisha kanisa. Kanisa linakuwa na nguvu